Mwimbaji star Harmonize amezigusa headlines tena kwa namna nyingine, na hii ni baada tu ya kuweza kushare video akiwa na mrembo ambaye siku kadhaa nyuma alikuwa anahusishwa kutoka naye kimapenzi. Namzungumzia Posh Queen ambaye hivi karibuni zilisambaa tetesi ya kwamba Harmonize amemuibia DJ wake mpenzi, na ndio sababu yeye na DJ wake Seven kugombana ama kushindwa kuendelea kufanya kazi kwa pamoja, kwa kuwa Harmonize amemchukulia mpenzi ambaye ni Posh. Sasa yakaendelea mengi, vuguvugu likawa zito mtandaoni, kila mtu akawa anatamani kusikia na kujua kutoka kwa Harmonize, lakini pia kwa Posh mwenyewe kwamba angesema nini kuhusiana na hilo. Tukaja tukaona Harmonize baadaye akaja akashare na kusema ya kwamba hawezi kushare mwanamke na ndugu yake, akiwa na maana ya kwamba Seven ilikuwa zaidi ya ndugu kwake, hivyo asingeweza kushare mwanamke na Seven kama vile ambavyo watu walikuwa wakihusishanisha kwamba Harmonize amemchukulia Seven mwanamke. Sasa hizo ni story ambazo zilipata headlines sana huko mitandaoni. Sasa na baada ya hivyo, kwa sababu Harmonize alishare hivyo, watu wakahisi labda kweli Harmonize huenda akawa atoki na Posh. Leo hii ikiwa ni masaa machache yamepita toka ngoma ya Away ambayo ameifanya Harmonize na Marioo kuachiwa, imesambaa video ambayo Harmonize ameiposti mwenyewe kwenye mtandao wake wa Instagram akiwa na Posh wakiwa kwenye yacht boat. Wako baharini, walikuwa zao wanakula zao upepo juu ya maji wakila bata na nini, huku Harmonize akiwa kama ndo anaiendesha ile boti, alafu mkono mmoja amemwekea Posh kiunoni, huku ile ngoma ya Away ikipita kwa chini. Sasa video hiyo ambayo haikutumia hata muda mwingi, yani haikumaliza hata dakika 30, ikapata comment zaidi ya 1000 na likes zaidi ya 10,000. Watu tofauti tofauti wakicomment na kushtuka kuona watu hawa wameweka wazi mambo yao, ambapo wengi wakawa wanasema ya kwamba itakuwa Harmonize sasa ametambulisha penzi na vitu vya namna hiyo, Harmonize ameamua kujiachia na vitu vya namna hiyo. Sasa natamani nikusomee kile ambacho Harmonize amekiandika baada ya kushare video hiyo. Amesema ya kwamba leo nikiwa na mwanamke wa Kitanzania ambaye ameongeleka sana 2024 ambaye ni Posh Queen. Akasema sahau kuhusu hiyo sound ambayo unaisikia mziki, akasema big sound we are vibe, yani mziki mkubwa ambao wana vibe nao hapo muda huo. Lakini pia akauliza swali ya kwamba ninaweza kumfanya awe kwenye moja, kumweka kwenye moja ya video yangu ama nimuoe kama ambavyo wanavyodhania, yani kama ambavyo vile watu wanafikiria. Alafu akampongeza Marioo na kusema hongera Marioo, Away number 1 record in the game 2024. Umeona hivyo. Harmonize ameandika hayo muda mfupi tu baada ya kuweza kushare video ambayo yuko yeye na Posh. Sasa hii inaacha maswali kwenye kitu ambacho alikiandika alivyosema ya kwamba au ni muoe kama ambavyo wanadhania ya kwamba wako kwenye penzi. Kwa ina maana sisi tunadhania wako kwenye penzi, hawako kwenye penzi, ama muweke kwenye video, huenda sio kamlipa, atakuwa ni video queen kwenye umoja wa wimbo wao ama wimbo huu wa Away ambao ametoa, au wako kwenye penzi tu wanatafutia namna. Lakini nitakukumbusha wakati linaendelea vuguvugu hili, watu walianza kuongea mitandaoni wakasema ya kwamba Harmonize huenda anataka kuachia wimbo ama album, ndo maana amehusishanishwa na hiyo story. So tusubiri tuone kama ni mapenzi ama ni nini kinaendelea. Hii hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vidox.